A report by a DCI officer who has worked with the government for 8 years, I hear. And huyo ndio huyo direct inject. And what was his testimony or his testament is that the unaccounted children wa kutoka kwa hizo shule and other places is literally 93 who are right now hidden somewhere. So kuna watoto 93 ambao wamefichwa pahali Uganda. We are collaborating. He's testifying that we have 93 children in Uganda. And the plan of these children is to be sacrificed, right, for the people who are in power to remain in power. In power. They need a blood sacrifice. Wako pahali nasikia ati imesemekana hapa place inaitwa Gulu. And then we have the testimony, huh?
Gulu North.
Gulu North. And then we have the testimony of the parent ule mwenye alikuwa anasema kwamba hataki chakula. We all remember her, right? She's also saying that their story, the collaboration ya wazazi, kuna watoto walitoka na hao watoto bado they are still unaccounted for. Watoto walitoka na wakatoka, but they're also still unaccounted for.
So guys, acheni tuone maoni ya watu, watu wanasema nini, cause you know, hii kitu inaogopesha sana. Na mkiambiwa life is spiritual, mnaona kama ni jaba. I remember Erica Mukisa talking about October 14, 2015 of every year. Eh? Aha. Please dear parent, hapa ni kufunga na kuomba. Jehovah God is faithful, he never fails. May God Lord protect those kids na wapatikane wakiwa salama. Truth be told, we are dealing with something that is far beyond human comprehension. Like seriously. For Catholic, let's pray. Mwingine anasema Kenyans aki, it's time this time round, aki tusidanganywe, Ruto must go. Kwani walikatiwa passport na nani? Si lazima ukatiwe passport kwenda Uganda. We, kuna vile mtu anaweza somesha mtoto wake kwa nyumba alafu anaenda kufanya mtihani. Aha, tafuteni views kabisa na ukiitwa huwezi toa evidence. Aha. Yeah, maybe watu wanatafuta, yani mi naona hivyo cause guys, I don't think serikali ilielezea tu vizuri, wakaelezea wakasema watoto wote walipatikana, but ni kama watu wanajaribu kutafuta views na njia zao, maybe wanataka, you know, it's sad, it kinda sad. Saizi wazazi wanaomboleza, wanalia na watu wengine wanasema watoto wamepatikana Uganda. Na unajua wale wazazi as in, yani wako tu na ile wanaomba, wangeomba ama wangetaka mtu tu aone mtoto wake. So hapa watu wanawekelea hopes zenye haziko. No, warudishe watoto wa wenyewe. Au ni mtu mwingine amesema hivyo. Now we can remember Mackenzie telling us kitaturamba. Oh my God. Hayo nayo siwezi kubali. Hata before Mackenzie watu walikuwa bado wanakufa, mioto ilikuwa inachoma watu, ajali zilikuwa zinafanyika ya so mwenye shule ndio anachukua watoto wa watu anapea Ruto for sacrifice. Watu wangu tena ni Ruto na watu wako na mambo, watoto wanapotea sana Kenya. Aha, mtasaidia watoto watoke, isiwe tu ni stori za jaba. Isikuwe tu ni stori za jaba. Msaidia watoto watoke. Story ya jaba, no justification, nothing. Watu wanaongea tu stori za jaba hapa na hakuna kitu wanaonyeshana like hii ni ukweli eh. God please do this for us. May all these kids be found safely. Aha, mwingine anasema and the school is just silent. Huyo head teacher kwani ameenda wapi? Anafaa asalimiwe sana. Oh my God. Aha, God please help us to get our baby please. God remember the pain we pass through because of our babies. Aha, hizi majadiliano ndio M7 hukuja kujadiliana na Ruto huku. Aha, mwingine anawaambia tafadhalini guys, tafadhali tupatieni ma evidence, tunataka ma evidence. Aha, mwingine anasema Mackenzie alisema kitaturamba. Mwingine anasema wamama mko wapi?
Tutafute watoto. Oh my God. Mwingine amesema hizi kweli ni stori za jaba. Mwingine anawauliza mko na ma evidence. Tutoleni ma evidence. I have read this in my heartbeat has accelerated. Oh God, please protect them for us. People must go on the road. This is too much. Maandamano ianze until those children to be found. Gen Z, where are we? Mko wapi? I remember Ruto said to media kamera yao isiwe kiherehere sana. How will all this work, please? Aha. By the way, unajua sasa media ndio walisema watoto walikuwa wanakosekana, that 70 kids. Saa hizo hakukuwa confirmed. Sasa watu hata kama watoto walipatikana wako tu na that mentality, those 70 kids bado hawajapatikana. So guys, mi kwangu naona hii ni story za jaba. I'm not sure about this. Acheni tuendelee tu kuona maoni za watu hapa. Mnachopigana nayo kitawaramba. God Lord have mercy on our children. God intervene. That is hidden agenda. No passport. God please protect our kids. Sipendi ubea but blackout was way either. Kumbe ndio maana Museveni ako karibu na Ruto. Hey, akili za watu si huwa zinakimbia. Hey, hey. Hey, akili za watu kumbe. Let him give us location watoto waendewe kwanza. Wait, bosi anakuanga na chai kila pande. Aha. Anasema bosi anakuanga na chai kila pande. Kama kuna mtu ajua kwenye wako si awaendee. Oh God, have mercy on our kids, protect them. Was this a shift attention for Morara? Maybe ilikuwa, by the way, inawezekana ndio watu wasahau, wamsahau. Inawezekana, kwani ni ngumu hivyo kutoa Ruto kwa ofisi aende Sugoi for good. Zakayo must go with his government. Hey, mi guys, hata kitu yenye imenistua sana ni hii nini ya airport. Guy, yani airport inauzwa 1.8 billion, yani airport for 30 years. Tutakuwa bila airport, yani tutakuwa tu tunaona airport but sio yetu, tuliuza for 30 good years. Miaka yenye uko nao kama hawa baba wenye wameongea hapo, miaka yenye mtu ako nao kama ako na 40 plus 30, hiyo itakuwa ni 60 ama 70. Just imagine, au watu watakuwa na hiyo miaka yote, watakuwa na 70 years. Eh? Yani we JKIA mnaiona tu hivyo na sio yenu, iko kwa your country but ni ya India. Hey, mambo ni mengi wakati ni mchache watu wangu. Mwingine anasema Shakahora season 3. Kumeka kuwa na Shakahora ingine huku. Haki please tufunge na tuombe. For sure kitu yenye tunaweza fanya ni hiyo tu. Ni kufunga na kuomba. Wajukuu wangu hukua kusoma boarding school. Hakuna kusoma boarding school. Oh, anasema wajukuu hawatasoma boarding school. Sasa ndio mtajua who's Adan. Hata nimekuwa nimeongelea hiyo story tu saa hizi saa hizi. See the business Adan does. Heartbroken. Hope it is true. Ai guys, mi nafikiria hizi ni stori za jaba. Mi mwenyewe nafikiria hizi ni mastori zile za jamba, yani au watu wanataka tu kutuonyesha, lakini kutupatia hope ati kuna watoto wali. Imagine it's sad. Wale wazazi wamekaa pale saa hizi kila mtu anamwona anauliza tu apate mtoto wake, alafu wasikie tena ati watoto wamepatikana. Yani mzazi atakuwa na hopes atapata mtoto wake, lakini wapi, hakuna. Hizi ni stori za jaba watu wangu, hmm? Hizi ni stori za jaba. Ni kama vyenye Chira, si unaona vyenye stori za Chira zilienda, yaani watu walienda for good 3 good months, eh? Wakitafuta views na stori za jamba, mambo ya Chira, eh? Until today bado wanatafutanga, we ndio uliua Chira, we ndio ulifanya hii, we ndio ulifanya hii. So it's sad.
Guys, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love.